Karibu sana katika kipindi cha From Your Servant, kipindi ambacho huwa tunaangalia maisha ya watumishi, vile ambavyo walianza huduma, changamoto ambazo wanazipitia na mpaka sasa hivi hali halisi ikoje katika huduma zao. Mimi naitwa Method Charles, tutakuja kufahamu zaidi, na leo nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Libert Shirima. Yeye ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Jerusalem Mpya lililopo maeneo ya Kijenge huku kama Kijenge Mwanama Olorien.
Mwanama Olorien.
Karibu sana Pastor.
Asante sana ndugu Method. Asante kwa watazamaji ambao mnatutazama wakati huu kwenye hiki kipindi cha From Your Servant.
Okay.
Yes,
Sawa, hebu tuambie kifupi ilikuwaje mpaka ukaingia katika huduma hii ya utumishi au huduma hii ya uchungaji?
okay. Kabla ya kuwa mtumishi nianze niliokokaje. Mimi ni mzaliwa wa Rombo Kilimanjaro. Kule Rombo kabisa, wale wanaotoka Rombo, na nilikuja mjini, nimeokoka maeneo ya mjini, Moshi mjini, pale kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa Askofu Benjamin Bukuku
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
mwaka 96 ndo niliokoka.
Okay.
Na baada ya hapo nikalelewa, nikabatizwa, nikajazwa Roho Mtakatifu na nikaendelea. Lakini kutoka pale nilianza kuimba kwaya. Hiyo ndo huduma mojawapo. Kwa huduma nilizofanya kwa Askofu Bukuku ni kuimba kwaya na kushuhudia mtaani. Nilipata nafasi hiyo, niliifanya sana. Lakini baada ya kutoka kwa Askofu Bukuku nilikuja hapa Kijenge Betheli kwa Askofu Orososi. Na nikawa pale, na hapa nilianza huduma, sikuimba kwaya, ila nilianza huduma ya kuongoza fellowship za mtaani, maombi na maombezi. Na maombi yale na maombezi yalipeleka mpaka baadaye nikapata kufungua tawi mojawapo la kanisa la Betheli ambalo haliko mbali na mahali tulipo, na baadaye nikafungua kanisa hili ambalo tunalo sasa. Na kwa kifupi nikupe taarifa, walipokuja hapa ulikuja nikiwa kama mchungaji tu, lakini tarehe 15 Oktoba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani wamenipa usajili wa kanisa la Pentekoste Jerusalem Mpya.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati wanakupatia usajili wa kanisa lako?
Ni Oktoba mwaka huu.
Oh, hongera sana.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo mimi hapa naongea kama mchungaji wa kanisa, lakini naongea pia kama askofu mkuu wa kanisa la Pentekoste Jerusalemu Mpya.
Safi sana. Labda turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Ni matukio gani ambayo huko nyuma ambayo yalikufanya wewe ukaingia direct katika utumishi? Ilikuwa ni Mungu mwenyewe alizungumza na wewe kwamba sasa unatakiwa ukanitumikie, au kulikuwa kuna nyuma pazia vitu ambavyo vilikufanya sasa wewe uanze kumtumikia Mungu?
Yeah. Okay. Kwenye wito kuna mambo matatu. Kuna wito wa mtu kujiita, anatamani alafu anaamua kufanya. Kuna wito wa shetani, kuna watumishi pia wamewekwa na shetani tu, tena anamchukua anamtumia, lakini kuna wito wa Mungu. Kifupi ni kwamba mimi sikupenda kazi ya uchungaji. Nilipenda kuhubiri, alafu niwalete watu kanisani, nikimaliza nikae. Na jambo hili Mungu alisema na mimi muda kidogo juu ya utumishi. Na nikirudi kule nyuma kabisa, nikiwa mtoto, Mungu aliniandaa. Kuna mazingira ambayo mimi kwa asili kabisa nilikuwa Katoliki. Kwa hiyo nikaanza kusikia ile hali ya kumtumikia Mungu, na nikasema kuna watu wanaosema wametokewa sio na Yesu, sio na Bikira Maria, na mimi nataka nitokewe. Kwa hiyo nikajikuta automatically sifanyi vitu vibaya, nasema nisitukane na nini au nisinywe pombe na vitu hivyo, ili kwamba nitokewe na mimi. Ile kitu iliendelea ndani, sikujua ni utumishi uliokuwepo. Lakini kadri nilivyoendelea kukulia wokovu na kujifunza hivyo, ile huduma ikachipuka ndani. Na nakumbuka utumishi ulichachamaa zaidi. Kuna wito ulikuja nikaukataa.
Nilikuwa natamani mimi nitumike kama ninavyoona mimi. Lakini Mungu aliendelea kusema na mimi, na baada ya kusema na mimi nikiwa mgumu, nilipita kwenye vita.
Unaweza ukaniambia moja ya vita ambavyo ulivipitia?
Okay, vita ya kwanza ni yule mchungaji ambaye nilipofungua ile kanisa, mchungaji aliyekuwa awepo ile kanisa ambayo nimefungua tawi la Bethel inaitwa Beroya. Mchungaji aliyekuwepo yeye alikuwa chuo. Kwa mimi nikaja kuanzisha, tukapatana tuanzishe, yeye akimaliza chuo aje aendelee. Na kwa neema ya Mungu nilikusanya watu wakaendelea, kwa alikuwa anakuja nakuta watu wako sawa. Kwa hiyo kitu kilichofanyika, kulianza vita. Kwanza nikienda kwenye huduma napigwa vita. Pale penyewe nikihubiri, wakati mwingine nakuwa na mahojiano kwamba kwa nini umeombea watu siku ya mkesha, kwa nini wasiombe wenyewe? Ama Bible study, kwa nini umeombea watu? Wakati mwingine Roho Mtakatifu ameshuka tu, hana formula. Na kukainuka tu na masingizio, yani unasingiziwa hiki, huyu ana kiburi. Kuna wakati nimewahi kutengwa miezi 6 kwamba huyu ana kiburi, kwa hiyo tunamtenga. Hakuna mjadala uliwahi kukaa kujadili kiburi changu kwamba nina kiburi hata nikaonywa. Ndio hivyo tu, inaleta mvutano hivyo. Wakati natoka kwenda kwenye huduma, nakumbuka hata siku wananifukuza kwenye ile kanisa, walinifukuza wakati nimeaga naenda kwenye huduma Ngaramtoni, na nimeaga vizuri kwa sababu nilikuwa naishi kwenye hizo hizo nyumba na nilikuwa mpangaji wa huyu mchungaji, so yeye ni mwenyeji wa hapa. Lakini alirudi huko akasema kanisani, akasema tunamfukuza Shirima leo kwa sababu anaenda kwenye huduma zake bila kuaga, kiburi kimemjaa. Watu wakauliza, mbona kama ameenda, mbona sasa hatuna, si angekaa aonywe au hivyo? Kwa hiyo vita kama hiyo. Na baada ya kutoka hapo kwenye ile vita, okay, mambo ni mengi, yani yaliyopita pita hapo ni mengi sana, mengi sana.
Lakini sasa ikaweje sasa wakawa wamekurudisha tena?
Okay, sasa hawakunirudisha tena. Baada ya kunitoa kwenye ile kanisa, nikatoka pale. Kilichoendelea, mimi nilibidi nimuombe Mungu nipate kanisa la kwenda kuabudu ili niendelee kutumika hapo. Nikakaa kwenye maombi ya kufunga siku 7. Ndani ya siku 7 Mungu akaniambia, usiende kanisa lolote, nataka ukafanye ile kazi niliyokuitia. Kaambia Mungu, mimi nawezaje? Sina hela, hali yangu ni ngumu, nawezaje kutumika mimi? Hayo ni mambo ambayo watumishi wa Mungu tunaweza tukajiuliza. Kwa hiyo kilichotokea, Mungu akaniambia nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo aliponiambia nenda, nitakuwa pamoja na wewe, Mungu itakuwaje? Mungu akaniambia mahali ambapo utaanza kanisa, mimi ndo nitakayeanzisha, na hilo kanisa kuna kiwete mmoja atapona. Hiyo ndo ishara ya kwamba nimekuitia maeneo hayo.
Wakati huo Mungu anazungumza na wewe sasa. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ndiyo, ni mwaka 2005.
Okay.
Kwa hiyo nikaondoka, nikaendelea kuomba. Nilikuwa na mikesha na rafiki zangu wa Mwanama, nilikuwa nafanya nao mkesha. Siku hiyo ikatokea tu mama mmoja wapo wa lile kanisa ambaye nilimwacha, alikuwa mwenyekiti wa kina mama. Akaja akaniambia, Shirima, ninatambua huduma yako. Kwa hiyo ninaomba hata kama umefukuzwa huku kanisani, uje utuongoze maombi pale nyumbani. Kumbe ndo njia ilikuwa ya Mungu. Nilipofika siku hiyo tukafanya maombi, yalikuwa na nguvu sana. Sasa alipokuwa na nguvu, majirani wakasikia. Wakaja kuambia mama, tunaweza kuja na si maombi, tumeona na maombi mazuri sana. Akawaambia mnakaribishwa. Walikuja wakajaza ile seble, walikuwa watu zaidi ya 30. Na walipoingia watu zaidi ya 30, kuna mtoto ambaye alikuwa na mlemavu, yani hajawahi kutembea na miaka 3, hajawahi kutambaa wala kutembea. Miguu yake ni miembamba kabisa, mpaka mama yake amemuita ana ukimwi. Sasa alipoingia tu nilipata neno la maarifa kwamba kuna hiyo shida, nikaeleza kwa alimtoa yule mtoto mgongoni. Yani kitendo cha kusema nguvu ya Mungu ilimshukia, wakati wanamhudumia huku wakamtoa mtoto mgongoni, yule mtoto ametembea na mpaka leo amemaliza la 7, yuko sekondari, anaendelea vizuri.
Kwa hiyo ile sauti ya Mungu ikawa imetimilika.
Ikawa imetimilika na Mungu akanikumbusha hapo wakati huyo mtoto anatembea. Sasa nikasema hapa huyu mama ni wa kanisa lile ambayo nimelitoka, na hii huduma sasa naianzaje? Lakini baadaye nikamwambia Mungu, kama umedhihirisha kwamba ni wewe umekusudia tena, Naomba tutakaposema tunaanza ibada za Jumapili hapa, ukaonyeshe ishara nyingine. Kwa nilipoingia, sisi tulikuwa tufanye ibada saa 8 mchana. Walipoingia kwenye ibada ya saa 8 mchana, ile tunaomba kwa ajili ya watu, Mungu akaniambia leo usiweke mkono juu ya watu. Wewe utasimama juu ya kila mtu na mimi nitamhudumia kuonyesha niko pamoja na wewe. Kwa nilipokuwa naenda tu nikisimama nyuma ya mtu, naona tu mtu ananidondokea nguvu za Mungu. Nikisimama tu, yani nifike tu nisiombe. Kwa hiyo watu wote wakajazwa nguvu. Hiyo ilikuwa pia ni ishara. Lakini nilipokuwa nafanya ile huduma siku hiyo, pia Mungu akaniambia naandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Na Mungu akaniambia huduma yako haitakuwa mbali na hapa, itakuwa hapa. Sasa nasema maeneo haya viwanja ni ghali. Nitafanyaje huduma maeneo haya? Kwa hilo nalo lilikuwa ni swali kubwa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ni pale nilipotoka, Mungu amekuja amenileta hapa, na ni karibu na kanisa husika, ni karibu na walionifukuza, na Mungu amenipa hiki kiwanja free of charge.
Okay.
Yes.
Sawa. Hebu tuambie ni ushuhuda gani ambao hauwezi ukausahau katika huduma yako tangu umeanza kufanya huduma baada ya kuokoka mwaka 1996 ilikuwa mpaka leo hii.
Ndio. Ushuhuda kwa maana ya
Ushuhuda wako ambao Mungu au ushuhuda ambao umeshawahi kuweza kufanya kupitia Mungu mwenyewe kwa mtu.
kwa mtu, kwa kweli shuhuda ni nyingi. Hapa kwenye huduma na pale ile huduma nilotoka, kwanza wengi wamefunguliwa. Watu wengi wamepona pressure, sukari. Kuna wakati mwingine utafanya mahojiano na mtazamaji ataona, atasikiliza hawa watu, maana tukiongea wakati mwingine lazima watu wahusika watoe jibu. Kuna watu wamepona pumu hapa hapa kwenye huduma hii, lakini kuna watu walikuwa vichaa kabisa, lakini wamefunguliwa. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi za watu waliofunguliwa, hata pia kiuchumi, na wengine watoto hawaongei, watoto wasiotembea, vitu mbalimbali vilifanyika. Kwa hiyo zipo nyingi, sio moja, ambazo Mungu alinitumia kufanya kwa jamii.
Okay, sawa. Katika huduma tunafahamu kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinaibuka pale huduma inapokuwa imesimama.
Ndio.
Mathalan, mpaka sasa hivi kuna changamoto gani kubwa ambazo unazipitia baada ya huduma yako kuweza kusimama?
Okay. Kwanza, kila kazi inayofanyika, iwe ni huduma, iwe kazi, biashara, chochote, kina changamoto. Si kwamba kwa sababu Mungu aliniita ndo nikawa nimetulia. Kwanza nilipoanza huduma, niseme jambo hili limsaidie pia mtumishi mwingine. Nilipoanza huduma, pamoja na kwamba Mungu alithibitisha, kuna watu nilio au mtumishi niliyemteua kama awe askofu wangu, mwangalizi wangu. Sababu nimeanza huduma nikiwa bachelor kabisa, sijaoa. Kwa hiyo nilipomuita yule mchungaji akanikubalia yule askofu, ilitokea pia akataka kunigeuka ili achukue ile kanisa, na akaanza kuwapanga watu kwamba wewe utakuwa mchungaji hapa, kwa hiyo huyu Shirima ataondoka. Na sikuelewa kwa nini ilikuwa hivyo. Lakini mimi nikamwambia basi kama ni Mungu amekusudia uchunge utachunga, na mimi nitarudi kwenda kulima. Kama sio Mungu alisema na mimi, ila kama ni sauti ya Mungu nilisikia, basi mimi nitasimama. Yule mtumishi sikujua kilichotokea, lakini mwezi ambao niliomba maombi magumu kidogo. Sasa mshauri kila mtu aombe, la tu niseme nilivyoomba. Nimwambia Mungu, kula nilikotoka nilifanyiwa hujuma nikafukuzwa. Na hapa kuna namna ya kugeukwa, kuzungukwa kwa kanisa. Yawezekana nilirukia kazi ambayo si yangu. Kwa Mungu, kuliko ning'ang'ane na kazi niikose mbingu, naomba Mungu unitakase, unichukue kwako. Naomba wiki hii Mungu huo umekamilisha, unitakase. Nikakaa kwa maombi ya toba ili Mungu anichukue kuliko nitaabishe watumishi wa Mungu. Ile wiki badala ya mimi kufa, yule mtumishi alikuwa amefika mahali fulani Metropole, akaanza kuchanganyikiwa, hawezi kuongea, hawezi fanyaje. Wakampeleka nyumbani kwake Ngaramtoni. Mwisho wa siku akaonekana hawezi kula, afanyaje. Walimsafirisha kwao Tabora na alikufa. Mimi sikujua, nimekuja kuambiwa siku ya tatu baada ya kufa, ndo naambiwa unajua amekufa fulani na muhifadhi jina. Kwa hiyo ikapita hiyo, lakini niliumia nikasema laiti ningelijua nimuombee hata rehema. Lakini akaja hapo changamoto, tumeongea changamoto.
Ikaja pia mchungaji mwingine anasema Bwana amemtuma afanye huduma na mimi. Nikamwambia acha tumuombe Mungu. Akaondoka akamchukua tena yule mama ambaye tulikuwa naye, ambaye alikuwa mwenyekiti yule ambaye tulianzisha huduma kwake. Akamchukua kwamba wakaanza kanisa, maana mimi ni kijana, kwanza inakuaje, sijaoa, sijafanyaje, naanzaje kuendesha huduma. Wakatafuta kiwanja na nini, wakapanga, akasema Shirima anafanya huko kichochoroni, maana ni kwenye nyumba tu. Sisi tutafanya huku na Bwana ananionyesha kuna maono makubwa, kuna watu wengi. Mimi nikaomba Mungu, nikaambia Mungu, na hili nalo sitafunga, sitaomba. Kama uliniita kwenye kazi ukasimame mwenyewe. Tukaishia hapo. Mwishoni akajikuta ile kazi imeshindikana kuanza kabisa, lakini alishakodi kiwanja, amenunua kila kitu. Baadaye yule mama mwenyewe akamwambia mpe kiwanja hiki Shirima. Kwa yule aliyekuwa anataka kanisa life ili situondoke, kanipa kiwanja. Kia akanitukana sana. Kunitukana nikamwambia mimi ni mdogo kwenu, mimi ni kijana, kwa hiyo sina cha kufanya isipokuwa Mungu anajua kwa nini aliniita kijana. Kwa hiyo nikamwambia nenda tu na matusi yako, mimi nitatumika na Mungu wangu. Sikujua kilichotokea, lakini aliondoka naye kwenda, alikuwa anaishi Boma, na ndani ya hiyo wiki naye aliumwa tumbo akafa. Na kuja kuambiwa na mchungaji mwingine huko kwamba yule mchungaji fulani tumefiwa, si na mchungaji wetu, si na nini. Nauliza ni yule, kumbe ni yule amekufa. Mungu hakuniruhusu nipate taarifa.
Lakini kwenye hizo hizo changamoto ambazo unapitia, ulitembeaje na ujumbe ambao Mungu alikwambia kwamba naandaa meza usoni pa watesi, machoni pa watesi wangu?
Machoni. Ndio.
Huo ujumbe ulikuwa unatembeaje nao katika matukio hayo, ulikuwa unauhusisha?
Kabisa. Nikiwa ninaomba, nikiwa nimekutana na changamoto, nikiwa hata kuna hali ile ya kiuchumi pia haijakaa vizuri kwenye fedha, nimekuwa nikimwambia Mungu, ulisema kwanza utanibariki maeneo haya, umeandaa meza machoni pa watesi wangu. Tunataka pia kiwanja cha kanisa Bwana, kwa sababu meza unayoiandaa sio kwenda kupanga. Meza unayoiandaa ni sisi kukaa mahali petu. Mungu ukafanye. Huo ndio ujumbe, ni ahadi ambayo nitembea nayo na Mungu. Yes.
Okay. Sawa, mbali na changamoto hizo, tuangalie mafanikio sasa ambayo umeyapata mpaka sasa hivi.
Ndio. Yes.
Awali ulidokeza kwamba mpaka sasa hivi wewe ni askofu.
Askofu, yes.
Mafanikio mengine ambayo umeyapata katika huduma yako tangu umeanza hiyo mwaka 1996 mpaka sasa hivi tupo 2021, tunaingia 2022.
Ndio. Kwanza mafanikio, cha kwanza tulianza sebleni. Tukaja kwenye kiwanja cha kupanga, tukajenga hapo hema. Leo Mungu amesaidia tumepata kiwanja chetu, kama unavyoona eneo letu ni kubwa. Na eneo hili pia ni Mungu alitufungulia kwamba unajua Mungu akiwa na kazi yake anafanya. Ni mpendwa mmoja tu alibarikiwa, akasema nendeni mkaangalie eneo fulani, kama linawafaa kwa huduma basi mlitumie. Na mimi nikaja nikamwambia linafaa. Na ndipo akanipa hili eneo, tukasaini fedha kidogo sana tu kama mkataba, lakini eneo tunalo. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwa na hilo eneo, tumefanikiwa kujenga jengo hilo na jengo jingine tunaongeza, ili kwamba maana sasa watu ni wengi, ibada mbili, kwa watu watatu tuongeze. Lakini mafanikio mengine ndani ya huduma hii, kwa sababu nilianza huduma sina mke, nilianza 2005, lakini 2008 nilioa. Kwa hiyo nimefanikiwa pia ndani ya huduma nimepata mke na nina watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili.
Kwa hiyo wewe ulipata ulianza huduma, ulikuwa haujaoa kabisa.
Ehe. Ndio.
Baada ya ukiwa ndani ya huduma ndo ukaamua kuoa.
Nikaoa, ndio.
Okay, safi.
Yes, yes.
Safi sana. Lakini mbali na hayo, maisha yako nje ya utumishi, nje ya uchungaji ambao unao sasa hivi, unaishi maisha gani?
Ndio. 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 Aha, kwamba
Mbali na utumishi, yani mbali na uchungaji, ni kazi gani zingine ambazo unazifanya?
yes. Okay, hapo mwanzo nilikuwa nafanya ni mwajiriwa. Na kabla sijaanza utumishi, hata nilipokuwa Arusha pia nilipokuja nilikuwa nimeajiriwa na nafanya kazi zangu. Lakini baadaye Mungu alinipa ule utumishi wa full time niwe kwenye huduma, ambapo sikuweza kufanya biashara nyingine, nikaingia kwenye huduma. Unajua kila mtu ameitwa kivyake.
Kuna watumishi wameitwa wanafanya kazi na huku wanatumika, lakini kuna wale walioitwa moja kwa moja kwenye huduma muda wote. Kwa mfano mimi ukija siku yote unapata huduma, ni ile tu kupanga appointment kwamba uje lini na lini. Na kwenye huduma hii, mbali na huduma hii sasa, vingine ninavyovifanya viko ndani ya huduma. Mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo nimetoa DVD na ninauza pia DVD zile kama sehemu ya, unajua Mungu anatubariki kwenye kazi zetu. Kwa hata kwenye madhabahu pia tunapokea huko. Kwa hiyo nimeimba na DVD hizo pia naziuza, napata chochote cha kuishi. Na zimenisaidia huduma hizi ninazofanya. Ninafanya huduma ndani ya kanisa, lakini nafanya huduma nje ya kanisa. Na katika huduma hizi kuna watu, sisi hatufanyi kwa kulipwa, lakini watu huwa wanabarikiwa. Wakibarikiwa, mtu anakubariki, tunalipa ada ya watoto. Mtu anakubariki, hata gari nilionayo ni mtu tulifanya huduma akabarikiwa, ameniletea gari kutoka Japan mpya kabisa ikiwa na kilomita 9,000 akanipa, kwa sababu alibarikiwa na huduma, sikumdai. Ila akasema, mchungaji, kwa huduma ulionifanyia na mimi nimebarikiwa, naomba zawadi yako au sadaka yangu nitatoa, naomba nikupe gari ambao kila ukiendesha utanikumbuka.
Amen, amen. Sawa, safi sana. Ni ushuhuda mzuri sana.
Amen.
Sasa mbali na maisha hayo ya uchungaji au tuseme maisha nje ya uchungaji ambayo umekuwa ukiyafanya, labda pengine una kitu gani ambacho ungetamani sana kuweza kuambia watumishi wenzako ambao wanakutazama sasa hivi katika kipindi hiki cha From Your Servant?
Ndiyo. Yes. Okay. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana, kazi ya Mungu ni ya kwake mwenyewe, na Mungu ndiye boss ambaye anaweza akampa mkandarasi ramani kwamba wakandarasi ni sisi, kwamba chukua hii ramani kanijengee nyumba ya namna hii. Kwa watumishi, chukueni maelekezo kwa aliyewatuma kama kweli ameitwa na Mungu. Kwa ndio maana lazima atulie kwanza kabla hajaanza huduma. Lazima wawe na wadelay kama Musa alivyosema, Mungu nitajuaje? Afu ukishajua mwambie Mungu nitafanyaje. Kwa hiyo ukishapata yale maelekezo, nenda fanya anachokuambia. Wakati mwingine Mungu atakwambia nenda kijijini, usilazimishe kukaa mjini. Mungu atakwambia nenda huko Masaini ndani, we nenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye ramani ya nani akae wapi afanye nini. Hicho cha kwanza, lazima uwe na maelekezo kutoka kwa Mungu na ufanye kile ambacho Mungu alikuelekeza. Kitu cha pili, lazima uwe unamsikiliza huyu aliyekutuma kwa kila utakachofanya. Manake hata kwenye huduma, hata leo nimehubiri, lazima nihubiri kile ambacho Mungu amesema nihubiri leo. Tuko pamoja eh? Hicho ni kitu cha pili ambacho mtumishi anapaswa kufanya. Kitu cha tatu ambacho Mungu aliwahi kunisemesha na naamini kitamsaidia kila mtu. Kuna wakati mimi nilikuwa natafuta watu, naenda kuhubiri, nazunguka. Alafu naleta watu wanakaa hapo dakika chache, nikija nimewafundisha dakika chache, nakuja kukutana nao barabarani, wa kulewa amelewa, vuta sigara, futa ile sigara ameshavuta, wa ulevi, yani kila mtu yuko wa kahaba anatembea. Sasa nasema nimeleta watu 8, Mungu alisema matunda yetu yakae. Mungu akaniambia una juhudi nyingi sana kunitafutia watu, mimi nimekuita uwe mchungaji. Kwa hiyo kazi ulionayo, hebu wewe waandae watu, waniletee watu, waandae kondoo waniletee watu, lakini wewe ili na mimi nikuletee na watu walioumizwa na walioonewa huko, wape, andaa chakula cha wakati. Akanipa Mathayo 24:45 inayosema heri mtumwa yule ambaye bwana wake aliyemweka kwa nyumba yake atawapa watu chakula kwa wakati wake, Bwana atamuinua na kumweka juu ya vitu vyake vyote. Nilivyoanza kuandaa neno hiyo Jumapili tu advertise, niliona watu zaidi ya 8 wamekuja kanisani. Anasema leo nilisukumwa sana kuja hapa na nashukuru Mungu nimebarikiwa na mimi nitajiunga kanisa hili. Kwa hiyo watu wengi ambao nimewapata mimi kanisani, sio wale tuliofanya mikutano mikubwa ya gharama kubwa sana, Sasa simaanishi mikutano ni mibaya, kwa sababu mikutano inatangaza huduma, lakini wale ambao waliguswa na neno siku moja wakaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo, na wale waliokuja wakakutana na huduma ya maombezi na Mungu akawahudumia, ndo hao sasa ni sehemu ya kanisa.
Okay.
Yes.
Sawa, nikushukuru sana Pastor Shirima kwa muda wako na karibu tena katika kipindi hiki cha From Your Servant.
Amen. Amina, barikiwe. Asante sana, Mungu akubariki pia kwa muda huu tuliopata, lakini waambie tu pia mafanikio mengine ambayo Mungu ametupa, tuna makanisa mikoani pia.
Amen. Hiyo ni siku nyingine tutakuja kupiga naye story.
Kwa hiyo ni siku nyingine tutaangalia. Kwa hiyo pia hiyo Mungu ametenda. Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe uliokuwa unasikiliza. Amen.
Amen, amen. Na mtazamaji wa From Your Servant, mimi naitwa Method Charles. Asante sana kwa time yako. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Method Charles kama hapo chini ambavyo inajieleza. Nitakia wakati mzuri.